Mwaka 2019, mwaka wa mafanikio yasiyozuilika. Neno la Mungu ni kweli na hakika, kwani mwaka mzima tumeshuhudia mafanikio hayo katika kila nyanja ya maisha ya watu walioamini na kumkimbilia Mungu anayemtumia Chief Prophet Nicolaus Suguye kwa viwango vikuu sana. Maneno hayatoshi kubeba uzito wa ukuu wa Mungu aliyoutenda kwa watu wake. Tukianza tu na baraka za watoto juu ya matumbo ya wanawake walioitwa tasa na kunyanyaswa katika jamii, tunapata kila sababu ya kukiri yasiyowezekana kwa wanadamu wote, kwa Mungu yanawezekana.
Nashukuru Mungu nimepata mtoto anaitwa Neema.
Mungu akanifungua nikapata ujauzito na mtoto huyu hapa.
Tarehe 22 mwezi wa 10 nikawa nimejifungua mtoto wa kike ambaye ni huyu hapa.
Wakati ambao wengi wanalalamika juu ya hali duni ya maisha kiuchumi na upatikanaji wa ajira kuwa mgumu, huku kwa Mungu anayefanya kazi na nabii wake Chief Prophet Nicolaus Suguye mambo yako hivi.
Basi nikaja tena kwa interview ya pili, board of directors wakakaa wakaniambia tumekupa kazi.
Mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo, lakini sasa hivi nachukua bidhaa kutoka huku napeleka Rwanda, sina tatizo.
Nilitoka afisa maendeleo mwandamizi nikaingia afisa maendeleo ya jamii mkuu.
Hiyo trekta mnayoiona iko nje ndo Chief Prophet na Mungu wake wamenibariki, nimeinunua kwa cash, hatujakopa.
Hivi ninavyoongea ni kwamba tumekubaliana na wiki ijayo tuna saini mkataba, na si kwa shilingi, ni kwa dola.
Jicho la Kinabii 2019 limefanya kazi ya kuonyesha mwanga juu ya maisha ya watu, kwani yote yaliyo sirini Mungu ameyaweka wazi kupitia nabii wake Chief Prophet Nicolaus Suguye.
Ona katika ulimwengu wa roho kuna wakati mume wako alijaribiwa, Mungu alikuonyesha na jua katika ndoto na katika hali ambayo hukuitegemea. Kwanza ulikataa ile ndoto na ukawa unaogopa utamwambiaje mumeo, lakini ghafla ulikuja ukamdokeza ulichokiota. Alafu alichukua kama anadharau kwanza, kama alizarau, lakini moyoni mwake baadaye akasema,
Alikuja akakiri, ndio baadaye.
Baadaye ninaona kuna maumivu yanaanzia kwenye kiuno, wakati mwingine umekaa ukaona maumivu yanapita kwenye kiuno, yanakuja mpaka kwenye tumbo, lakini kwenye kitovu ni kama mtu anataka kuvuta kitovu chako hivi.
Ndio, yani kitovu kinanisumbua sana.
Wamechukua wachawi nyota yako. Mambo mengi unafanya hayafanikiwi, biashara zako nyingi zinakufa. Ulikuwa na hela mwanzoni, sasa hivi una hela, una hela zaidi.
Si rahisi kuyaainisha yote yaliyotendeka 2019 kutokana na wingi wa miujiza ambayo Mungu hutenda kila siku iitwayo leo. Na wewe bado una nafasi ya kujiunga na zaidi ya maelfu kwa maelfu ya watu wanaoitwa wabarikiwa kutokana na mafanikio makubwa juu ya maisha yao. Unachotakiwa kufanya ni kuhudhuria katika usiku wa Sauti Kuu kutoka Kiti cha Enzi tarehe 31 ya mwezi wa 12 2019 kuanzia saa 12 jioni. Mungu halali wala hasinzii. Karibu ukeshe katika uwepo wake huku ukijihakikishia kuvuka mwaka 2019 kwenda mwaka 2020 kwa kishindo. Kwa wewe uliye mbali na mji wa Dar es Salaam, nje ya mipaka ya Tanzania, ama unayetamani kuwa mgeni wa nabii, Chief Prophet Nicolaus Suguye amekuandalia hoteli nzuri ya kufikia. Utapata huduma bora kwa wakati wote utakaokuwepo. Pia utapata nafasi ya kuonana naye ana kwa ana. Unaweza kufanya booking sasa kupitia namba 0688 448 117 au 0763 813 307. Amosi 3:7, maandiko matakatifu yanasema, hakika Bwana MUNGU hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Karibu usikie mipango ya Mungu juu ya maisha yako katika mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka utakaofanyika ndani ya kanisa la WRM lililopo Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sisi tunasema sio mbali, weka alarm ikushtue. Ni Jumanne ya tarehe 31, siku ya mwisho ya 2019. Usipange kukosa mkesha huu uliobeba dira ya maisha yako. Nyote mnakaribishwa.